Baada ya kukaa siku 4 mpaka hii siku ya leo kambini nchini Misri, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club anacho kibarua kigumu sana ili kuhakikisha wachezaji wengine wanapungua kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tukumbuke kwamba sheria ya Tanzania ya mpira inaruhusu wachezaji 12 pekee wa kigeni, huku Simba Sports Club ikiwa ina idadi kubwa tofauti na ile ambayo imekwisha kuwekwa, na hivyo kulazimika Simba Sports Club kuweza kuwapunguza baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wapo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Coach Zoran Maki ndiyo kocha mwenye hicho kibarua kigumu cha kuhakikisha anachagua wachezaji ambaye anawahitaji na wale ambaye hawahitajiki kuweza kuondoka kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuachwa rasmi kabisa kwenye kikosi hicho. Kocha Zoran Maki anaendelea kuangalia uwezo wa wachezaji ambaye wamesajiliwa, huku akisema ya kwamba atahakikisha anawaondoa wachezaji watano ili kupisha usajili mwingine kuendelea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Zoran pia anasema ya kwamba wachezaji wote wana ari na wana uwezo mkubwa, lakini hilo halizuii kuwaingua baadhi ya wachezaji kuweza kupisha wachezaji wengine kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Zoran anasema ya kwamba baadhi ya wachezaji ambaye wanaweza kuachiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa hivi sasa ni pamoja na mshambuliaji mahiri kwelikweli ambaye amehudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa miaka kadhaa, lakini hivi sasa muda wake umekwisha kumalizika na hivyo mchezaji huyo kuweza kuachwa rasmi na kocha Zoran Maki. Mchezaji huyo ni Meddie Kagere ambaye anatarajiwa kuondoka siku za hivi karibuni ndani ya kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kupisha usajili mwingine uendelee ndani ya kikosi hicho. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anadhaniwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ni Tadeo Lwanga, mchezaji ambaye alikuwa na majeraha ya muda mrefu, lakini kwa hivi sasa yupo vizuri, lakini hilo halimzuii coach Zoran Maki kuweza kumuondoa mchezaji huyo ambaye ametumikia Simba Sports Club kwa misimu miwili mfululizo. Hao ni moja ya wachezaji ambaye wataondolewa kwenye kikosi cha Simba msimu huu ili kupisha wachezaji wengine kuweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho. Hii ni Sports Leo. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.